Basi.
Okay, sawa.
Rahab, hapa ndo nyumbani.
Niambie shemeji.
Jihisi uko huru.
Asante, nishakaribia. Karibu. Hello.
Yeah.
Hapa ni nyumbani bwana.
Joshua, naomba kidogo tuongee.
Kuna mazungumzo.
Yeah. Mazungumzo tu ya dakika moja kwa sababu
Sasa mazungumzo kiasi na Kalume hapa.
moja.
Sawa, nyinyi basi si kujuana basi.
Okay. Okay, sawa.
We, huyu si ni Rahab huyu? Na hizo mbwembwe zake zote amekuja kufuata nini hapa nyumbani kwangu? Hapa paka kieleweki leo, patachimbika.
Rahab. Rahab mwenyewe. Inkuwaje leo wajipata kwangu?
Kalume,
Naam.
umeniita hapa nje wewe. Uko kuna introduction inaendelea huko ndani?
Anaelewa, lakini kweli tuko na mazungumzo sasa hivi na ni kuhusu Rahab.
Ya nini? Rahab, yeah.
Yeah. Tumekaa chini na Rahab nyumbani na nimeona nimfungulie biashara at least ajiendeleze kimaisha, na nimeona nimfungulie tu hoteli. Yeah.
Kalume, hilo ni jambo la busara sana. Kwenye umekuwa umefikiria hilo. Wajua ukimfungulia biashara kama vile mahitaji mengine ya ndani ya nyumba yatapungua. Hoteli itakuwa inasimamia. So utajipata pia mzigo wako unakuwa mwepesi kiasi.
Sasa Joshua, mbali na hivyo, kuna siku nilienda nyumbani kwao kwa kina Rahab.
Ulifika kwa kina Rahab tayari?
Nilifika kwao, sema tu ile hali niliyoiona kule mimi sikuridhika kabisa. Yaani nyumba ambayo anakaa nio mama Rahab. Yaani hiyo nyumba haikuniridhisha kwa kweli. Nikaamua niwajengee. Mbali na hivyo, kuna mdogo wake Rahab bado yasoma. Sasa pia nimeamua nimsomeshe.
Mimi nimekubali makosa yangu, nimekuja nimeombe msamaha ili turudi nyumbani tukaanze upya. Shemeji tafadhali.
Umekuja kumuomba msamaha mkaanze huko.
Ndio shemeji.
Sikiza nikwambie, hapa si mahali pa kucheza. Sihitaji mchezo hapa.
Ndio, hakuna kucheza shemeji.
Atoka.
Usinifukuze shemeji. Nimefuata mke wangu. Shemeji.
Si umeambiwa uondoke wewe.
Unataka kusikia, si ndio?
Nataka kusikia lakini sasa nimekuja kuzungumza.
Nimekwambia utoke. Halafu wewe na umekaa nyinyi mnaongea nini hapo?
Mpenzi wangu.
Mm?
Unajua, acha nikwambie kitu.
Mm. Mm.
Tangia unikubalie mimi.
Mm.
Mimi nasikia niko na furaha, moyo wangu umejaa furaha.
Mm.
Yaani sijui nikueleze vipi ndio unielewe. Maana kusema kweli, moyo wangu umeuteka wewe.
Mm. Wewe wasema wewe, ila mimi hapa nilipo nafurahi sio na kifani, manake kupata barafu yangu ya moyo.
Kama nilivyokuambia, na sijutii mimi kuwa na wewe.
Mm. Mm.
Sawa. Na ndio maana nikawa nakwambia kwamba yani umefanya maisha yangu yani nasikia kama ndio yameanza tena upya.
Hey.
Maana haya mapenzi yenye uko nayo sijayaona kwingine.
Mm.
Vipi tena, mbona tena kauzuni tena, inakuwaje?
Ah, hamna shida mpenzi, ila kuna huyu mzee Sakaja anipi amani, wakaa kila mara akinifuata fuata na sielewi kabisa.
Hivi mwangalie sura zake vile. Hai Rahab. Tabia ya kugombania wanaume uliiacha lini? Yaani umezunguka kote ukaona lazima unitafute hapa nyumbani, si ndio? Ama ulikuwa na nia ya kumchukua Joshua?
Josephine, vitu vya nyuma si tuviache. Si unajua tena mambo ya shule, lakini sasa hivi ninakuwa mtu mzima na nina mchumba.
Mchumba mwenyewe ni nani?
Kalume.
Na sasa nilikwambia ukisikiza wakubwa wako. Sasa hiyo vinkuaje sasa? Karim ni wangu, Karim ni wangu. Yuko wapi sasa hizi?
Mimi nampenda Kalume, alafu kizuri zaidi ashaenda nyumbani.
Nimlipie karo mpaka pale atakapomaliza shule.
Kalume, sasa wacha hapa ni kupatia hosia kama kakangu. Tuache masuala ya kazi. Hiyo mbio ambayo uenda nayo iko juu sana. Yaani hivi wataka kuchukua majukumu ya kwa nyumbani uyabebe wewe? Eh? Kwenda kusomesha ndugu yake mchumba wako ama kuwajengea nyumbani kwao na hata hujamuoa. Je, mwisho wa siku mje muachane na Rahab? Nani kama ameingia hasara hapo?
Joshua, wajua si binadamu bana, siku zote hatuombi mabaya.
Ni kweli, sijakataa hilo.
Sasa mimi sioni sababu ya wewe kufikiria hivyo.
Okay. Kulingana na mahusiano yako ya awali ni mangapi yamepita na mmeenda hivyo?
Kweli unachokisema, lakini mimi sioni kwamba huyu msichana nitaachana naye ama tutakuja achana, kwa sababu namuona ni msichana mwenye ametulia kiasi.
Ni sawa, mimi siombi hayo yatokee, lakini ungeenda step by step. Mwache ufungulie biashara, ikiwa inaendelea vizuri biashara itasaidia paka kwa nyumbani na upande wa kujenga kwao. Okay, sawa, muangalie tu mamake oka nyumba ambayo utamjengea, lakini usichukue nguvu yako yote ukaiweka hapo.
Ushasema.
Kaka, sasa mimi nimefanya makosa gani?
Alikuwa anafanya nini hapa huyu?
Sasa kuja kujieleza, kwani mimi ndio nimemleta? Umetoa hasira kwa yule aliyemfukuza, unazileta kwangu, mimi nimefanya nini?
Yaani kwa hayo yote ambayo amefanya mpaka umerudi nyumbani na bado siwezi nikwambie. Sihitaji kumuona tena hapa. Kama kweli yeye anakupenda na anakuhitaji, hiyo ujinga yote alikuwa anafanya atawacha na atarudi tena hapa. Sasa hapo ndo tunaweza tukazungumza. Si sahihi.
Ah, ndio nimekusikiza basi.
Umetayarisha nini?
Ah, ngoja nimalisha kuosha vyombo basi, kuna kitu nimetayarisha huko. Mkali.
Pili. Hivi ulikuwa unajua rafiki yangu alirudi?
Rafiki yako?
Eh.
Yupi?
Rafiki yangu Beti yule mwenye alikuwa amesafiri ameenda ughaibuni.
Beti. Oh.
Nakwambia alirudi. Halafu ulikuwa unajua Beti ako na mtoto?
Mtoto?
Eh. Tena mtoto mkubwa.
Wa?
Alafu babake mtoto. Unajua ni nani?
Kama umefikia huko basi ni vizuri. Mlinde sana Kalume. Kalume ni kijana mzuri. Kwa hivyo usimtese Kalume.
Sina nia ya kumtesa. Nia yangu ni kumpenda tu.
Karibu.
Asante. Na hongera Josephine, nyumba yako nzuri inapendeza.
Asante, kujituma tu, alafu kila kitu kinakuwa sawa. Nilipatana na Joshua miaka mingi tu, nilivyomaliza chuo nikapatana na Joshua. Nashukuru Mungu alinipatia mwanamume wa kunipenda, kunijali.
Hongera mwana.
Asante. Na pia wewe, Kalume si mbaya, Kalume ni mzuri pia. Zidi kuomba Mungu na Mungu atafungua njia huko mbele mbele.
Amen.
Ah, nataka
Ila tu mimi ningeomba anipe heshima.
Mwanzo mimi sitaki nione mtu akikusumbua sumbua. Mwanzo usakaja. Sitaki hata kusikia maneno yake. Ni mbaya sana yule mtu. Na ila fanya hivi. Hiyo masuala niachie mimi, nitamaliza naye mimi mwenyewe. Yule mzee mambo yake kidogo sana.
Haina shida.
Basi haina shida kwa naye. Hata Mama Josephine ndo ashafika hivi. Huyu hapa.
Mama Josephine, jambo.
Salama.
Nimekuja unisaidie ile kanga yako. Mimi alikuwa harusini. Nitairegesha.
Alikuwa harusini.
Wengine.
Sivyo Mama Josephine.
Sawa, lakini na kesho kuna mahali nimealikwa na ninaitumia, kwa hivyo siwezi peana.
Sawa, acha nikaangalie kwingine.
Sawa, haya, kwaheri. Karibu. Nini tena mama? Josephine, karibu. Za kutwa. Unajua nimekusubiri sana mke wangu. Nilikuwa nashangaa kwani
Wewe usicheze na akili yangu wewe.
Cheza na akili yako vipi tena mke wangu?
Joshua.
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 Joshua huyu mmoja tu.
Huyo huyo mmoja.
Bwana Josephine.
Huyo huyo.
We.
Alafu cha kunishangaza, yaani Joshua analea mtoto mwenye hajui kama ni wake.
Kwani mtoto yuko wapi?
Ako hapo kwa Joshua lakini hajajua kama mtoto wake.
We.
Na anaishi naye, amemlea.
Makubwa haya.
Eh?
We.
Unakwambia mwenyewe alivyoniambia Obeti nilimaka.
Unao ni mtihani.
Na mtihani mkubwa sana.
Tutafanyaje? Tusemeje? Hatuna la kusema.
Hata hakuna kitu naweza ongea.
We.
Hiyo ni kunyamaza tu na kuangalia langu jicho.
Josephine. Poa sana, vipi?
Oh, umetoka wapi tena?
Natoka hapa nyuma kidogo kuangalia nyumba bwana. Sijua season saizi ni ya wageni.
Ah, kweli kweli.
Sasa kuna wageni wameniambia kwamba wanahitaji nyumba, ndio nilikuwa nimeenda kuangalia hapa nyuma. Otherwise nyumbani kwema?
Ah, kwema. Lakini Kalume, nikuulize. Last time ulikuja na mgeni nyumbani kwangu.
Rahab.
Hivi yule binti unamjua vizuri?
Hapa kwa kumjua vizuri, sema tu nilikutana naye njiani, nilikuwa nimetoka shopping. Sasa hiyo siku ndio tulikuwa mwanzo kujuana na nikampeleka nyumbani.
Rahab aliniambia mko na mpango wa kuingia kwa ndoa na yeye.
Oh, basi hiyo ni kitu ambacho tushapasisha tayari mpaka saa hizi tuseme ni yuko nyumbani kwangu na nishafika mpaka kwa wazazi wako.
Kalume, Kalume, Kalume. Kalume, wewe ni mdogo sana. Nakuona kama mdogo wangu vile. Na hili swala ambalo unataka kufanya maamuzi kwalo si swala la kurupuka tu. Lazima umchunguze mtu.
Pake Josephine. Mbona siku hizi unakaa umebadilika?
Nimekubadilikia. Kwa hiyo nimekuwa mweupe, mweusi ama nimekuwa rangi ya manjano?
Simaanishi hivyo. Yaani namaanisha kutoka nitoke mjini, yani wewe umebadilika kabisa, sikuelewi kuna nini.
Na hautanielewa. Maana mimi Mama Josephine si mtoto mdogo na mimi si mjinga vile unavyofikiria.
Haya.
Ulitoka hapa ukasema unaenda mjini kumwangalia Josephine.
Kumbe ulikuwa na njia zako za kuonana na mzee Konde. Alafu unakuja unanifanya mimi hapa, unanifanya sielewi hapa, si ndio?
Si hivyo, si hivyo babake Josephine. Tena nakwambia kama ningekuwa namtaka mzee Konde, basi singekueleza. Lakini mimi simtaki.
Hivi sasa hivi unaona mimi ni mjinga, si ndio? Ni nakwambia hivi, chukua chako chako. Uende kwa huyo mzee wako, sijui ni mzee Konde, sijui ni Kikonde, sitaki kujua mimi.
Hebu nikuelezee basi. Hey, kumbe ulikuwa na mambo. Basi hapa sipaondoki.
Mbona unataka kuwa mng'ang'anizi wewe? Mbona unataka kuwa mng'ang'anizi? Natoka na nikirudi wewe. Patachimbika hapa.
Sawa. Sawa, lakini nimekuambia sipaondoki.
Ujue huyu mtu yukoje, anapenda nini na kitu gani nikifanya kitamkwaza. Yaani get to know her. Mjue undani wake, yeye ni nani. Alafu baadaye ndio ufanye uamuzi wa kuingia kwa ndoa. Ndoa ni jambo la maisha, mdogo wangu. Si jambo la kukurupuka tu na kusema naingia kwa ndoa kwa sababu naona labda kina Joshua na Josephine wameoana wanaishi kwa amani. Hapana.
Josephine, nimekuelewa, lakini katika maongezi yako ni kama hivi kuna issue fulani unajua kumhusu Rahab. Si basi unifafanulie nielewe ni nini mbaya.
Sina nijuale kuhusu Rahab. Tulisoma tu na yeye chuo na ikaishia hivyo. Na kutokea hapo yeye alishika za kwake na mimi nikashika za kwangu. Lakini nakusisitizia ndugu yangu, jua Rahab ni nani. Rahab mjue, msome, msome hapa kwa mkono yako.
Sawa, nishakuelewa.
Sawa Kalume.
Kuwa na siku njema.
Nawe pia.
Hapo.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona umekasirika? Uko sawa?
Hivi mbona kuna vitu kama sivielewi?
Vitu gani tena?
Vipi kuhusu Josephine?
Josephine. Josephine. Oh, Josephine. Yule bibi ya rafiki yako. Josephine namfahamu. Tulisoma pamoja.
Unajua last time nilipata na Josephine. Lakini kulingana vile alikuwa yanielezea nini, yani kunaonekana yani kuna kitu kikubwa sana kati yenu. Na hicho ndio nataka kukijua sasa.
Hata kitu kikubwa bebe, hakuna kitu. Hakuna kitu mimi nakwambia.
Sasa kama hakuna kitu unanificha, mbona wasiwasi hivyo? Alafu mimi ninavyokujua wewe unaongea vizuri, hasa ukitaka kitu yani. Sasa unajifanya maneno hayatoki kabisa. Hebu niambie kuna kitu gani ambacho unanificha?
Kuna kitu naficha babe. Josephine nilisoma naye tu. Wakati tukisoma pamoja, kuna vile tulipishana hivyo, yani tulikuwa tunakosana. Si unajua mambo ya wasichana, mambo ya shule, mpenzi wangu.
Wajua labda unijue vizuri. Usitaki ukaona upande wangu wa pili. Niambie ni kitu gani ambacho unanificha?
Mimi na Josephine babe, kama nilivyotangulia kukwambia tulisoma pamoja. Lakini tukakorofishana kidogo. Na hiki ndio kilitokea.
Okay. Naitwa Rahab.
Rahab Mohamed, tunasoma sote chuo pale. Mimi ni mwaka wangu wa pili. Nadhani kama sijakosea wewe ni mwaka wako wa tatu. Alafu sikiza, sio hicho ambacho mimi nimekusimamishia hapa. Unanielewa? Mimi nimekusimamisha hapa sababu ya Karimu. Kaa mbali na Karimu mama. Sawa?
Which Karim are you talking about?
Hey, wewe hapo hapo.
Unaongelea Karimu mgani?
Nini huu vipi? Humjui Karimu wewe? Humjui Karimu Salim?
Oh, you're talking of Karim Salim. Yeah, namjua. Shida iko wapi?
Kwa hiyo yani jiweke kando, yani kando. Unanielewa? Sijui kama unanipata vizuri. Alafu usinishtukizie shtukizie mimi. Washtuliwa na nini? Nini kinakushtua? Hebu usinichanganye mimi.
Hey, listen.
Wewe vipi?
If Karim has chosen you over me, that's fine. Na ukumbuke tuko chuo kusoma, si kupigania waume.
Ona huyu. Hata sikupigania mabwana. Hivi ukitoka shule, ukitoka huko, ukitoka shuleni utaolewa eh? Utaolewa, utakaa na hivyo vitabu. Huu vipi? Hapa full kupigania wanaume. Huu mbona yanichanganya huu? Alafu sikiza, ona hicho kizungu chako kingi kingi hicho ati kizungu ambacho hakieleweki. Hicho ndio kinkufanya ukaachwa. Yaani umeachika mama, mimi ndio first lady.
Listen.
Sikiza. Usiniongeleshe hicho kizungu. Alafu ukiongea na mimi ujue usiniongeleshe ongeleshe ujue. Ujue usiniongeleshe mimi. Sawa? Mimi siongeleshe ongeleshe hivyo kimalamala. Wewe vipi? Hebu upotea basi.
Hayo ndo alitokea mpenzi wangu tukiwa shule. Lakini babe, ni vitu vya kitambo.
Nisikize. Hivi nisingekuuliza story, ungeniambia wewe? Ha? Nisingekukalisha chini nikakuulizia story, ungeniambia?
Kusema ukweli, sitakudanganya. Mimi nilikuwa hata sikumbuki hiyo story, unajua? Nilikuwa sikumbuki chochote kuhusu hiyo story kwa sababu ni vitu vya kitambo mpenzi wangu. Nikisema nilikuwa nitakwambia nitakuwa nadanganya kwa sababu nilikuwa nishasahau. Nilikuwa nishasahau. Na acha nikwambie, nikutoe hofu mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe kalume wangu.
Hebu nisikize. Kwanza sasa hii niache tu nitulie. Maana siko sawa kabisa. Siko sawa.
Babe, lakini si nishajieleza jamani.
Nishakwambia sasa hii siko sawa.
Usinifanyie hivyo mwenzio. Si tumeongea. Ni mimi Rahabu juu. Ni mimi Rahabu wako.